Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Mtazamaji wa Longa TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kijiwe ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa. E bwana, katika Kijiwe leo tumekuandalia au tutatazama matokeo mbalimbali. Katika Kijiwe tutaangalia matokeo ya Simba dhidi ya Azam. Kama tunavyofahamu Azam Simba wamepata ushindi. Unafikiri Azam wamekwama wapi?
Ukijaribu kutazama aina ya mchezo wenyewe, kwanza ulikuwa ni open game sana, na ndio maana tumeshuhudia magoli 6 kwa pande zote mbili kwa dakika 90 zote. Azam sehemu pekee ambayo walikwama siku ile ya Jumamosi ni katika eneo lao la ulinzi. Mtu kama Masai alionekana ni mchezaji aliyokosa fitness, akishindwa kufanya marking nzuri na kuclear mipira ile ambayo ilikuja katika upande wake, hali kitu ambacho kiliwapa nafasi kwa Simba kuweza kujipatia matokeo. Kwa sehemu mojawapo ambao Azam walikwama sana siku ile ya Jumamosi ni katika eneo lao la ulinzi, ndio sehemu pekee ambayo Azam walikwama sana.
Bwana Farid pale.
Kwangu mimi ni uwezo, tuseme tu ukweli, tusifiche kwamba Simba ama Azam alikwama kwenye safu yake ya ulinzi. Hapana, ni uwezo wa vikosi vyote viwili vilikuwa vinaonyesha kwamba wana uwezo tofauti. Simba alikuwa anaonyesha kwamba ana uwezo bora kuliko Azam, ndio maana ameweza kupata yale matokeo. Kwa maana kipindi cha kwanza tuliona Azam ameweza kupata goli la mwanzoni. Kwangu mimi niliona lile goli linaweza likawapa nguvu na hali wachezaji wa Azam kupambana kuzuia mashambulizi ambayo Simba wangeleta golini kwao, ili mradi waendelee kuulinda ushindi wao kwa dakika zote 90. Ila haikuwa hivyo, wakaweza kuruhusu goli la kurudishwa na kufungwa tena, na matokeo yakaisha kwa magoli 4-2. Kwa mimi naona tu vikosi vilikuwa vina uwiano tofauti. Simba walikuwa wana wachezaji ambao walikizi kucheza ule mchezo na pia viwango vyao vilikuwa viko sahihi kwenye kwenda kupata matokeo. Azam kwao hawakuwa na ule muunganiko, kwa maana pia nakumbuka wiki iliyopita nilikwambia kikosi ni kichanga. Wachezaji wengi wa Azam wamechukuliwa baadhi vijana, umemwongelea Masai. Masai ni mchezaji chipukizi, hawezi kwenda kugabana na mchezaji mkubwa kama Kagere. Unaona aliweza kupambana naye kwa dakika kadhaa, ila ukiona tofauti ya Simba na Azam, ukimkaba Kagere si kwamba umemaliza Simba yote. Umeona magoli mawili ya kwanza alifunga Shiboub na magoli yalikuwa ni kwa njia ya kichwa. Tungetegemea hata Masai pia angeweza kuokoa, kwa maana naye ni mrefu zaidi hata ya Kagere, ama anaweza kulingana uwiano na Shiboub, ila haikuwa hivyo. Shiboub akaweza kushinda magoli mawili. Kweli kwa plani ya mwalimu nahisi alitaka Masai acheze na Kagere 1 against 1 kwa dakika zote 90, na ilikuwa hivyo. Kagere alikuwa anadhibitiwa kwa dakika zote 90, ila haikuwa sahihi sana, kwa maana Simba kuna wachezaji nyuma ya Kagere ambao wanaweza kushinda. Ukimwambia mtazamaji wa Longa TV kwamba yale magoli ya Simba yote yalifungwa na viungo na si mshambuliaji, wanaweza wakakataa, kwa maana hakukuwa na mshambuliaji hakuweza kupata mianya ya kucheza na kushinda, ila wale viungo wa Simba walikuwa na uwezo wa kuonyesha skills zao na kuonyesha kwamba tunaweza kushinda pia hata kama Kagere afanye vizuri. Tuliona Boko hakuwa na mchezo mzuri sana, kwa maana dakika za mwanzoni tu akatolewa kwenye mchezo na kuingia Chama ambaye alikuja akafunga goli la tatu, Kahata akaingia sabu akafunga goli la nne. Kwangu mimi naweza kusema ni performance ya timu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio ulioamua wale matokeo, kwa maana pia nao Azam walipata nafasi ila wakashindwa kuzitumia.
Yeah, of course. Yeah.
Alonso.
Bwana Jackson, unaonaje viwango vya viungo vya Simba?
Ukijaribu kutazama, unajua faida ya Simba kwa sasa hivi ni kwamba hata viungo ni watu ambao wanaweza kukupatia matokeo wakati wowote, na ndio maana tumeshuhudia juzi pale Taifa kwamba walioweza kuwapatia matokeo Simba sio washambuliaji natural. Umeona mtu kama Kahata, mtu kama Clatous Chota Chama ambaye aliwezesha Simba pia kufika katika hatua robo finali CAF Champions League msimu uliopita, lakini pia mtu kama Shiboub, mmoja kati ya wachezaji bora sana sasa hapa Tanzania, tangu aje katika klabu ya Simba ameonekana aking'ara sana. Kwa hiyo faida mojawapo kwa sasa ni Simba ambayo imekuwa ina wachezaji bora sana especially katika lile eneo la kiungo. Lakini nikiacha kuzungumzia kiungo, pia ujaribu kuwatazama Simba Pia wamekuwa na makosa madogo madogo ambao wanafanya kwenye backline yao, kitu ambacho kinasababisha wao kiliwasababisha wao kuweza kuruhusu magoli siku ile ya Jumamosi. Ukijaribu kuwatazama mtu kama Pascal Wawa, mtu kama Erasto Nyoni, mmoja kati ya watu ambao walikosa muunganiko mzuri sana sehemu ya nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho kwa sasa pia kocha Patrick Aussems anatakiwa kufanya ni kutengeneza muunganiko mzuri wa kikosi chake kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, ambapo nyuma na katikati kwenye sehemu ya kiungo kumeonekana kuwa bora sana na mbele zaidi ya nyuma. Kwa hiyo kwa viungo wa Simba no doubt kwamba ni moja kati ya kikosi bora sana katika sehemu ya katikati na ambacho kinaweza kuwapatia matokeo kwa muda wowote ule.
Bwana Faridi, unadhani makosa yalikuwa wapi katika mchezo wa juzi?
Any mistake kwenye mchezo huwa inalaumiwa sana kwa safu ya ulinzi kwenye timu zote mbili, na hata maelekezo yangu pia mimi yataenda huko huko. Naambiwa mchezaji ama goli lolote haliwezi kufungwa, lazima mistake itokee kwenye goli, na ndio ambazo mistake tumeziona. Amemtambulisha Masai mwanzoni hapa Jackson, ni kweli ni mchezaji mchanga, ameenda kukutana na wachezaji ambao performance zao ziko juu. Kwangu mimi hata kwa upande wa Azam sikuona performance nzuri sana ya Bruce Kangwa ambaye kwenye mchezo wa kawaida amekuwa akipandisha timu kwa spidi zote na kuweza kuisababishia Azam kushinda. Cross za Bruce Kangwa zilikuwaga nzuri sana, sijajua kwenye mchezo wa juzi ulikuwaje ama performance yake kwa kipindi hiki cha karibuni. Na pia nakumbuka Azam ametoka kufungwa mechi ya kombe la shirikisho bao 1-0. Nilitegemea hilo kwa kiwango cha Azam na pia kwa kiwango cha Simba. Ila kwa upande mwingine Simba pia nao wana tatizo kubwa sana ambalo baadhi ya watu wameshindwa kulisemea. Ni kwenye safu yao ya ulinzi, nikimaanisha kuanzia goalkeeping mpaka namba 6. Wamekosa namba 6 mkabaji ambaye ni natural. Yaani yule ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo tulikuwa tunamuita Baba Askofu msimu uliopita, James Kotei ambaye yuko Kaizer Chiefs. Kumekosekana huduma yake ndani ya Simba. Simba mchezo wa Jumamosi walimchezesha Jonas Gerard Mkude ambaye hata baadhi ya wachezaji wenzake huwa wanaeleza Jonas Mkude hapendi sana kukaba, anapenda sana kuchezesha timu. Kwa hiyo hatukuletea manufaa katika ukabaji. Pascal Wawa ukipata forward ambaye ana skills na ana speed ni rahisi sana kumpita na kwenda kushinda. Tunasema libero center back ambaye anacheza Pascal Wawa huwa ni nzuri endapo forward atakuwa ni wa kustick sehemu moja na si forward machachari kama ambavyo amekutana nao na Shabani Idi Chilunda. Tunamfahamu Shabani Idi Chilunda amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ni machachari na pia ni hatari. Uliona goli lake ambalo amewafunga Simba, goli lake la kwanza ni goli zuri, ametumia juhudi zake kwenye kukimbia, ameangalia sehemu gani ya jiposition na mpira ukaja eneo ambalo alipo na ameweza kufunga. So Simba naona ana makosa katika safu ya ulinzi, Azam ana makosa safu ya ulinzi, ila Simba makosa zaidi yanatokea katika eneo ambalo anacheza Pascal Wawa, eneo ambalo anatakiwa acheze Jonas Mkude, ambalo alikuwa anacheza James Kotei. Na kwa kikosi ambacho wako nacho ama kwa muda ambao tumefikia, Simba hawatoweza tena kusajili mchezaji yoyote aje kuchukua replacement za wale wachezaji ambao hawapo ama zile maeneo ambayo yana matatizo. Ila anachoona ni coach, kwa maana ana ujuzi zaidi yangu mimi, anaweza akaona na kuona kile ambacho mimi nimekiona ama Jackson kaona, yeye akaona kwa upana mwingine. Kwa maana hii si game ya kwanza, niliona zaidi ya mechi mbili ama mechi tatu za Simba wamekuwa wakikosa huduma nzuri kwenye ukabaji.
Yeah, of course.
Ina maana Simba anaweza akashinda na yeye akaruhusu kufungwa. Mechi ya Simba Day ameshinda 3-1. Unaona 3-1, 3-1, ameshinda 3-1, kwa hiyo ameshinda ila hana clean sheet.
3-0, 3-0. Ilikuwa 3-1.
Mechi ya juzi ya Azam ameshinda ila hana clean sheet. Kwa hiyo Simba wana tatizo hilo. Naona kocha naye anaweza akawa ameliona, kwa maana hata sisi ambao tuna ujuzi mdogo wa kisoka tumeweza kuona, na imani anaweza kulionea hilo na akafanya wale ambao wako nao kwenye kikosi waweze kucheza kwenye ile aina anayoitaka. Na hakuna mpira mzuri kama ukiweza kulinda clean sheet yako. Simba ukicheza ukishinda basi zuia kufungwa.
Hebu kwanza twende tukamsikilize kocha wa Yanga.
Mechi kubwa, mechi ya taifa. Mechi ya taifa hawezi pia kutayarisha mechi kuanza kucheza mechi ya kirafiki mwa uwanja kama huu. Mpira ni mpango, unasikia, unapaswa kufanya plan, unapaswa kufanya ile wanatayarisha au niveau tactic kwa kuweza kucheza mpira. Sasa we unaweza kucheza mechi ya kutayarisha mechi ya Botswana wakati unacheza muuwanja wenyewe hakuna mpango wowote, ni mpira tu wa ile wanataka mpira wa njia. Unasikia mpira wa njia, mpira wa mnacheza njiani ni mpira piga tu kule mbele. Mwenyewe atakuwa na bahati kadunda, atie kichwa aingize goli. Hiyo sio mpira, mpira ni mpango. Sasa sisi tunafanya mechi ya kutayarisha mechi ya taifa, Kucheza mwa uwanja wene. Tunaweza pia Moshi, tunaweza pia Arusha kufanya machi ya urafiki. Kama hakuna nani, kama hakuna mechi kama ile ya Botswana. Unasikia? Tunaweza kuwa tunafanya mechi ya kirafiki, sawa. Hatuwezi pia kufanya mechi ya kirafiki wakati hamna hata uwanja kufanya mazoezi.
Dakika moja moja, Faridi na Jackson, tumetoka kumsikiliza kocha wa Yanga. Nini maoni yenu?
Kwa mimi nilivyomsikiliza kocha wa Yanga nimegundua kwamba kuna baadhi ya vitu kama kocha anamisi. Unapozungumzia swala la uwanja kwa kiasi kikubwa, sidhani kama ni kitu ambacho kinamata sana, pamoja na kwamba always pia unapozungumzia swala la pichi ni kitu bora, lakini mwisho wa siku lazima ajitathmini upya kuangalia kikosi chake kimekosea wapi, lakini sio kulalamikia uwanja, na especially katika swala la ushambuliaji ambalo wachezaji wake mtu kama Juma Balinya na Siboma na wamekosa ule ubora ambao wengi walitegemea kuuzoea. Kwa hiyo anatakiwa ajitathmini kwa kikosi chake kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri, lakini asiweke pointi kubwa kama uwanja ndio imekuwa source ya wao kupata matokeo yale siku ya jana. Farid.
Kwangu mimi anaweza akawa sawa kwa upande mmoja ama anaweza asiwe sawa kwa upande mwingine, kwa maana hili sasa, hili si tatizo la kutuletea sisi, hili ni tatizo lao ambalo ilitakiwa iwe siri ya ndani. Na maanishaje, unajua hii ni mambo ya uongozi. Yanga wali approach game kucheza Arusha, kocha lazima awe tayari ameshaambiwa, na kocha una confirm kikosi changu kwenda kipeleka Arusha, na viwanja vya Arusha Mwinyi Zahera anavifahamu. So hapo anatupumbaza sisi watu wa habari tumwamini yeye, kama akipata matokeo hasi kule Botswana tusiweze kumlaumu. Sisi tutamlaumu kwa maana tunajua wapi alipokwamia, tunafahamu amejoin kwenye kikosi wiki moja kuelekea mashindano, ameweza kutoka sare mechi goli 1-1 dhidi ya Township. Huwezi ukajoin kwenye kikosi wiki moja alafu na wachezaji wapya karibu wote katika kikosi. Hilo ndo kosa lake Mwinyi Zahera, na asiweze kutuletea propaganda nyingi, kwa maana hayo ni matatizo yake yeye na uongozi wake wa Yanga. Angewaambia nahitaji hao polisi waje kucheza Dar es Salaam, nahitaji wa FC Leopards waje kucheza Dar es Salaam, na si kusema kwamba wamecheza katika uwanja mbovu. Hapana, viwanja vizuri vipo, kwa nini wameenda kule? Kwa hiyo hii ni organize yao yeye na uongozi wake wa club, na hakupaswa hata kutuambia sisi, kwa maana kuna maneno Mwinyi Zahera amekuwa akiongea kwenye hizi siku mbili tatu Lons, amekuwa haonyeshi kama ana discipline ya ukochi, kwa maana anaongea vitu ambavyo vingine sometimes hata sisi wengine hatuwezi kumsupport. Wewe ndo coach, huwezi kutuambia eti nacheza ila timu ilikuwa mbovu. Timu mbovu wakati wewe timu ndio ulikuwa nayo kambini. Timu ndio umeisajili kutokea kwako wewe, na timu
Yeah, of course.
Yeah.
itakiwa uieleweshe wewe. Unataka utuambie sisi tu wale striker walikuja Yanga bila kuwasajili? Wale striker wamekuja, uongozi pamoja na kocha ulijadiliana, na Mwinyi Zahera tunamfahamu ni moja kati ya makocha ambao ni wabishi sana. Aliweza kumvua kitambaa Kevin Ondani na kumpa sorry, kabla Shishimbi alikuwa Ibrahim Ajibu.
Shishim. Yeah, of course, kabla hajaondoka Yanga.
Kwa hiyo tunafahamu hawezi kusajiliwa wachezaji bila yeye kukubali. Lons.
Bwana Jackson na Faridi, tuachane na mechi hizi za huku, tuende katika mechi za kimataifa, mechi kuu kwenye hususa kwenye upande wa England.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje katika mchezo wa Chelsea?
Ukitazama kwanza sio matokeo mazuri kwa kocha Frank Lampard siku ya jana, kwa sababu unajaribu kutazama anapoteza na Manchester United mabao 4-0, anaenda analazimishwa sare ya 2-2 na Liverpool, UEFA Super Cup anapoteza kwenye mikwaju ya penalty, anakuja siku ya jana analazimishwa sare kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sio matokeo mazuri kwa kocha Frank Lampard kwa sasa. Lakini tukirudi kwenye mchezo wenyewe na uangalia kama ni moja kati ya mchezo ambao pia kocha Brendan Rodgers alifanikiwa sana siku ya jana katika kukiandaa kikosi chake na kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri. Mechi ya jana kwa upande wangu ilikuwa determined sana na individual errors, kwamba makosa ya mchezaji mmoja mmoja kwa pande zote mbili, kwa sababu najaribu kutazama hata aina ya magoli yaliyofungwa siku ya jana. Goli ambalo anakuja kufunga Mount ilikuwa ni makosa ya backline ya Leicester walioshindwa kufanya marking nzuri katika ule mpira, wakishindwa kuclear, na baadaye Mount akatumia fursa hiyo na kuipatia matokeo Chelsea. Lakini pia ujaribu kutazama pia goli ambalo lilifungwa na Ndidi kwa upande wa Leicester ni marking mbovu ya backline pia ya Chelsea katika kufanya ile clearance kwenye mipira ya juu. Mtu kama Azpilicueta alishindwa kufanyia marking mpira ule na kusababisha Leicester kuweza kusawazisha goli lile. Kwa hiyo kwa kipekee bado naitazama kama ni Chelsea ambayo bado imekosa muunganiko mzuri especially katika eneo lao la ulinzi lililopo chini ya mtu kama Azpilicueta, Zouma, Christensen pamoja na Emerson ni moja kati ya watu ambao wameshindwa ku maintain ile performance katika eneo lile la nyuma. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nakiona au nakitazama kwa mchezo wa jana ni swala zima la individual errors, ndio kitu ambacho nilikitazama sana. Kwa Leicester kipindi cha kwanza hawakuwa bora sana, lakini kipindi cha pili walikuwa bora. Ni watu ambao uliona wanapossess mpira, wanashambulia, wanatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo bado Frank Lampard ana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuhakikisha kwamba anatengeneza muunganiko mzuri sana wa kikosi chake ili kuweza kupatia matokeo katika
Jackson Weche, huyu bwana Alonso ni Chelsea bwana. Kwa maana anashindwa kusema tu ukweli kwamba Chelsea msimu huu tutegemee kuona matokeo ya aina hii yakiendelea karibuni mechi zote ama baadhi ya mechi ambazo zitakuwa na tension kubwa. Unajua upana wa kikosi ndio upana wa matokeo katika mpira, na mpira wa ligi kuu nchini Uingereza umekuwa ukiangazia sana mifukoni, mifukoni ikiwa na maana pesa. Timu ambayo inakuwa na usajili mzuri ama kuwa na wachezaji wazuri ndio huwa na perform vizuri sana, na mimi binafsi huwaga napenda kusema mpira hauchezwi na watoto Jackson. Chelsea wengi wanaowaingiza msimu huu wamekuwa ni newcomer, na kwa sababu inajulikana Chelsea amefungiwa madirisha mawili ya usajili na wameweza kupoteza key player katika timu yao.
Yeah, of course, of course.
Ukimzungumzia mtu kama Eden Hazard ni moja kati ya wachezaji wakubwa duniani, amesajiliwa Real Madrid.
Yeah.
Kwangu mimi nilifikiri Chelsea anaweza akamzuia kwa maana anafahamu amefungiwa madirisha mawili ya usajili na yule ni mchezaji ambaye peke yake hizo individual error ambazo naongelea, yeye alikuwa na individual skills ambazo zilikuwa zinaweza kuisaidia timu kwenye kupata matokeo yoyote. Nikwambie Ronsi, Hazard alikuwa na uwezo kuchukua mpira katikati ya uwanja na kwenda kufunga goli, mtu ambaye alipaswa abakie wakati timu ikiwa haiwezi kusajili. Amekuja akampoteza David Luiz ambaye yuko Arsenal. Tumeona mchezo wao wa Arsenal juzi amecheza na ameperform vizuri.
Yeah, of course.
Kwangu mimi nitegemee tu matokeo haya haya kwa Chelsea. Siwezi nikawapa moyo mashabiki wa Chelsea kwamba wanaweza wakafanya vizuri sana.
Yeah.
Umemwona mtu kama Tammy Abraham jana ameingia kipindi cha pili, kuna mtu nilikuwa naangalia naye mpira akasema ule mpira angekuwepo Olivier Giroud aliweza kushinda.
Yeah, of course.
Mpira umepita juu ya kichwa chake na pia alikuwa free header.
Yeah, of course, niliona.
Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Ndio maana nakwambia mpira hauchezwi na watoto, unachezwa na watu ambao wako tayari na tension ya kuweza kushinda. Na goli la Chelsea lilifungwa ndio kwa kutokana na makosa ya mchezaji mmoja mmoja, na pia nikukumbushe niliongelea hata kwa Tanzania, kila goli ambayo unafungwa any mistake lazima litazaa goli katika, na hamna goli ambayo litafungwa bila kuwa na mistake kwenye safu yao ya ulinzi. Ndicho ambacho kimetokea. Wilfred Ndidi amereceive mpira ovyo, Mount ametokea, amedribble na ameweza kushinda. Ndidi huyo huyo kipindi cha pili ameweza kuja kuwasawazishia Leicester City free header. Azpilicueta alikuwa anamwangalia tu bila kuruka, ameweza kushinda goli zuri sana. Na kipindi cha kwanza Leicester hakucheza vizuri, Chelsea pia nao hawakucheza vizuri sana, ila kipindi cha pili Chelsea akarudi vibaya, Leicester akarudi na moto ambao dakika ya 90 nilikuwa naona mashabiki hata wachezaji wa Chelsea walikuwa naomba mpira uishe, kwa maana Leicester City dakika zote za kipindi cha pili alikuwa anakaribia sana lango la Chelsea kuliko hata Chelsea alikuwa anakaribia lango la Leicester City.
Yeah, of course, yeah. Ya, labda kitu kingine cha kuongezea, mimi ninaamini siku zote kuna aina mbili za mipango, labda utazungumzia long term plans pamoja na short term plans. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu niongezee kwamba Chelsea kwa sasa inahitaji long term plans ili iweze kusubiri sana.
Ni long.
Unapokuwa na vijana wengi katika timu,
Jackson, wakati huo ambapo wenzako washaandaa kikosi ambacho kinaenda kuchukua ubingwa na unaona Manchester City wanatambulisha wachezaji wengine wapya.
Ah, huyu. Team Chelsea.
Rodriguez ni mchezaji kijana ambaye amechukuliwa Atletico Madrid, anakuja pale kuchukua namba ya Fernandinho.
ya
Unaona kabisa consistency ya wale wachezaji wawili hazipoteani.
ni kubwa sana, wamekuwa na maintain performance yao kila
Umeona performance zao zinafuatana. Sasa wachezaji ambao wanaingizwa Chelsea ambao ni new kama performance zao zimekuwa ziko chini, na hata wale ambao legend wamekuwa pia performance zao ziko chini. Nikumbushe tu hatukuongelea jana, William alikuwa chini ya kiwango, Pedro alikuwa chini ya kiwango, nanili forward yenu pia ilikuwa nao chini ya kiwango.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Jana Chelsea nzima ilikuwa haina combination nzuri Lons.
Ya, ni kweli. Kikubwa mashabiki wawe na subira.
Asanteni. Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwanza mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ronsi Blake, bila kusahau nilikuwa na wachambuzi wangu mahili katika mpango mzima kukufahamisha au kukupatia kile kizuri na kilicho bora katika mpango mzima wa soka. Pia nasema shukrani sana kwake director Au kameramani David Chacharito, bila kusahau pia kwako wewe mtazamaji kwa kutumia muda wako mwingi sana kupoteza katika kipindi hiki, lakini najua hujakosea bwana. Cha.